Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pamoja na kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vyote nitakavyokuwa naviweka kwenye YouTube channel yangu. Na leo tunaenda kuongelea kuhusiana na maumivu wakati wa kufanya. Kwa nini mwanamke unapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa? Kwa nini maumivu wakati wa tendo la ndoa huitwa dyspareunia? Maumivu haya hutokea kwa namna mbili. Mara nyingi maumivu haya huwapata wanawake na mara chache huwapata wanaume pale wanapokuwa na maradhi fulani kama fungus kwenye uume au maradhi mengine ya ngono, ndipo hupata maumivu haya. Sababu za maumivu haya: kutokuwepo kwa ute wa kutosha wa kulainisha uke, majeraha na makovu ukeni kama waliotahiriwa, walioathirika, kunakuwa kuna vidonda, michubuko au vipunye, vipele. Hayo majeraha yote yanasababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kuvimba kwa uke ama kuwa na mashambulizi ya bacteria kama nilivyosema kwenye pointi yangu ya pili, na matatizo ya saikolojia, stress, unakuwa unakosa kula, unakuwa una stress, una mawazo mengi, msongo wa mawazo pia unasababisha unakuwa unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kukaza kwa misuli ya uke, maumbile ya uke kama kuwepo kwa utando unaozuia njia ya uke kuwa wazi. Narudia, maumbile ya uke kama kuwepo kama utando wa uzuizi wa njia ya uke ya uzazi, yani ya uke kuwa wazi. Hayo ni maumbile yako, yani by nature uke unakuwa ni dogo, hauwezi kupanuka maybe. Hilo ni tatizo pia. Kufanyiwa upasuaji kama hysterectomy ama matibabu ya saratani. Upasuaji wowote ule ambao unahusika na masuala ya ukeni, ukiwa umefanyiwa upasuaji wowote wa aina yoyote, ukiwa unafanya tendo la ndoa lazima tu utapata maumivu kutokana na nini? Na upasuaji huu, kutokana na maradhi ya saratani au mengine ambayo yanahusika na upasuaji. Kuwa na msongo wa mawazo na staili iliyotumika wakati wa kufanya tendo la ndoa. So hapa pia guys, wanawake tunatakiwa tujue ni staili ipi ambayo inaweza ikakusaidia wewe usisikie maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Usiumie kwa sababu magonjwa yanakuwa ni magumu sana, yani maumivu yanakuwa ni mengi sana na magonjwa yanazidi kuwa magumu na yanakuwa mengi sana katika mwili wako. And pia hormone imbalance, ukiwa na masuala ya hormone imbalance pia yanaweza kawa ni sababu ukawa unajisikia vibaya, ukawa unasikia kama tumbo linauma chini kwenye kitovu, na ukifanya tendo la ndoa upati raha yoyote, ni maumivu tu. Na another topic tutakuja tutaongelea kuhusiana na kwa nini upati raha yoyote, humfeel mwanaume ukiwa unafanya tendo la ndoa, unakuwa tu unasikia tu upo tu kwenye tendo la ndoa lakini hauenjoy tendo la ndoa. Tutakuja tutaongelea kwenye another topic. Mpaka kufikia hapo, angalia hizo sababu. Ukiona una sababu hizo, basi nipigie namba zangu za simu zinapita hapo, au ingia Instagram Uzazi na Mikky, au WhatsApp unanipigia, unanitumia message, unaniambia tatizo lako ni hili ni hili, na kama una hormone imbalance tunaitibu, kama una PID tunaitibu, na kama una matatizo yoyote unahitaji ushauri pia tunatoa ushauri bure free. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Bye bye, nikutakie siku njema leo, kesho na kesho kutwa. Have a good day. Bye bye.